Tayari kipyenga kimeshasikika kuashiria kuwa ule muda wa wanamichezo kukutana na kuyazungumza makubwa ya kimichezo umeshawadia. Hujambo na karibu sasa mwanamichezo mwenzangu, tuyatazame makubwa ya kimichezo yaliyotikisa vichwa vya kimichezo hapa kwetu nchini Tanzania, lakini bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Castor Elias na hii ni SAUT Digital. Klabu ya Yanga imetangaza viingilio katika mchezo wake wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa timu hiyo Ali Kamwe amesema sambamba na kutaja viingilio hivyo kwa kuzingatia maisha halisi ya Watanzania, lakini eneo la mzunguko mashabiki wataingia bure.
Sasa hapa nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo wetu wa robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 10,000. Mechi hii inakwenda kupigwa saa 3 kamili usiku. Mechi hii ikiisha, maana yake inaisha saa 6 kasoro usiku mwingi. Tukakubaliana kama Young Africans, sisi tukasema hii ni club ya wananchi, tusiitumie mechi hii sasa kumaliza matatizo yetu, tukawaumiza wananchi. VIP A iwe 30,000, B iwe 20,000, C iwe 10,000 na mzunguko iwe bure.
Katika hatua nyingine pia Ali Kamwe ameongeza kuwa wachezaji waliopata majeraha hivi karibuni wana nafasi kubwa ya kucheza mchezo huo. Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuiangazie timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo itashuka uwanjani siku ya kesho kucheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki ulioandaliwa na shirikisho la soka duniani FIFA dhidi ya timu ya taifa ya Bulgaria. Mchezo huo utakaochezwa katika dimba la Daga Arena nchini Azerbaijan majira ya saa 10 za jioni utakuwa wa kwanza kwa timu ya taifa kucheza na timu ya taifa ya Bulgaria katika kalenda hiyo ya FIFA Series, huku pia Machi 25 itashuka uwanjani kucheza na timu ya taifa ya Mongolia katika mchezo wa pili. Huyu hapa kocha mkuu wa Stars Hemedi Morocco akizungumzia mchezo huo. Nahodha Himid Mao Mkami hakuwa nyuma, naye pia akazungumza machache kuhusu mchezo huo. Baada ya waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro kutangaza kuwa pesa ya goli la mama imeongezeka kutoka milioni 5 hadi milioni 10 ili kuongeza hamasa kwa vilabu vya Simba na Yanga kuelekea michezo yake ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika itakayofanyika mwishoni mwa mwezi huu. Mchambuzi wa masuala ya soka Tanzania Kefasika Kefasik Acrobatic amepongeza hatua hiyo na kuongeza kuwa itaenda kuongeza ari na hamasa kwa wachezaji na timu kwa ujumla.
Unapokuwa unaingia vitani kwa ajili ya kupambana, alafu ukaona kwamba kuna watu ambao wanakusupport kwa namna moja ama nyingine, maana yake tayari kuna kitu kikubwa ambacho kinaongezeka na kuna ari kubwa ambayo inaongezeka. Of course sio pesa kubwa sana ambayo inatolewa. Ukiangalia milioni 10 pengine kwa goli moja, inawezekana magoli mawili milioni 20. Kwa mazingira ya timu zetu ni pesa ndogo, lakini licha ya kwamba kwa mazingira ya timu zetu ni pesa ndogo, bado pia ni pesa ambayo ina thamani kubwa, kwa sababu ukizingatia inatolewa na rais wa nchi. Kwa hiyo hamasa huko nje itakuwa ni kubwa kwa njia kwa wachezaji na watu wengineo. Ili timu ipate matokeo ama timu ishinde, kuna wakati hauhitaji tu ufundi, yani sio kwamba bwana katumie 442 katumie 433.
utakuwa umefanikiwa. Hapana, kuna wakati pia unahitaji kupata hamasa zingine huko nje kwa ajili ya kwenda kuamsha hisia za vijana. Kwa hiyo pesa ambazo zinatolewa kwa hivi sasa milioni 10 kwa kila bao, kuna kitu ambacho kinaongezeka kwenye upande wa timu zetu, hasa kwenye namna ambavyo wachezaji wanaweza wakahamasika kwa ajili ya kwenda kupambania vilabu vyao. Lakini hizo pesa pia zinatakiwa kuwakumbusha benchi la ufundi, wachezaji na viongozi ndani ya timu kufahamu kwamba kwenye mpira wa miguu kuna hamasa, lakini pia kuna mambo ya kiufundi ambayo yanatakikana ili ukapate matokeo kwenye mchezo husika.
Katika hatua nyingine pia, Kefasi ameongeza kuwa itakuwa ngumu kwa mashabiki wa vilabu hivi kuwa wazalendo katika michezo hiyo kutokana na utani wa jadi walionao.
Uzalendo ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho moyoni. Yaani mtu leo hii unaweza ukamlazimisha asivae jezi ya Mamelodi ama asivae jezi ya National Ahly, lakini at the same time wakati huo moyoni mwake yeye akawa ni shabiki wa ile timu husika. Anaweza pale uwanjani akaingia kawaida, akaingia kwa maana ya kwamba kavaa jezi ambayo nyinyi mnamtaka vae, alafu akifika ndani anakwenda kuwashangilia wapinzani. Kwa hiyo uzalendo ni kitu ambacho kinajengwa kwa mtu. Sasa hivi kujengwa kwake inategemeana na misingi ambayo mnaweka kwa wakati husika, lakini hawezi kumwambia leo hii bwana, wewe kwa sababu umevaa jezi ya Mamelodi usiingie uwanjani, wewe umevaa jezi ya National Ahly usiingie uwanjani. Hapana, hii inakuwa kitaalamu hajakaa sawa. Kwa mimi binafsi kauli hiyo sijaipokea, nimepokea kwa maeneo hasi, nimepokea kwenye eneo hasi kwa sababu mwisho wa siku pia lazima tujue kwamba kuna watu wengi sana ambao wanafanya biashara ya kuuza hizo jezi, si ndio? Leo hii kuna vijana wengi sana ambao wameajiriwa, mimi pia wameajiriwa, lakini wengine wamejiajiri kwa ajili ya kupata kipato. Wengine wanauza jezi za Al Ahly, jezi za Mamelodi na jezi za timu mbalimbali, na mwisho wa siku pia maisha yao ya kawaida yanasogea, maanake tayari pia kuna watu ambao kuna fursa ya kibiashara ambayo inaweza ikapotea kwa upande wao. Kwa hiyo binafsi ni jambo mimi nilipokea kwa hisia kwamba waziri ametoa maoni binafsi na it's no way kwamba unaweza ukampangia mtu timu ya kwenda kushabiki.
Taarifa hiyo inanipa nafasi sasa ya kuzigeukia taarifa za michezo za kimataifa. Mbio za magari za langalanga maarufu kama Formula 1 zitaendelea kesho kwa mzunguko wa tatu kufanyika nchini Australia. Mbio hizo zilizopewa jina la Australian Grand Prix zinajumuisha jumla ya timu 10 kutoka makampuni tofauti ya magari na kujumuisha jumla ya madereva 21. Zitaanza kwa mbio za majaribio siku ya hapo kesho na siku ya Jumamosi asubuhi, huku Jumapili mbio za kumtafuta bingwa wa rundi hiyo zikifanyika. Ikumbukwe kuwa mpaka hivi sasa tayari raundi mbili za mbio hizo zimeshafanyika katika mataifa ya Bahrain na Saudi Arabia, huku Max Verstappen wa Ufaransa na Red Bull akishinda mbio zote mbili na kujikusanyia pointi 51, akifuatiwa na dereva mwenzake wa Red Bull Sergio Perez mwenye pointi 36. Charles Leclerc wa Ferrari anashikilia nafasi ya tatu kwa pointi 28, huku bingwa wa zamani wa mbio hizo Fernando Alonso wa Aston Martin akiwa nafasi ya 7 na pointi 12. Kule mkiani yupo Pierre Gasly wa Alpine, Valtteri Bottas wa Kick Sauber, Logan Sargeant wa Williams na Yuki Tsunoda kutoka RB, ambao wote hawa hawajakusanya alama yoyote katika mbio hizo ambazo wameshiriki mpaka hivi sasa. Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil Robinho ameambiwa na majaji nchini Brazil kwamba ni lazima atumikie kifungo cha miaka 9 jela kwa kosa la ubakaji alilolifanya nchini Italia. Mwaka 2017 Robinho alihukumiwa nchini Italia kifungo cha miaka 9 jela kwa kitendo cha kushiriki katika kundi la unyanyasaji wa kingono ambalo walifanya kosa hilo mwaka 2013 kwenye klabu moja ya usiku alipokuwa akichezea klabu ya AC Milan. Kutokana na changamoto ya taifa la Brazil kushindwa kukabidhi raia wake kwa nchi nyingine, ilipelekea Italia kutafuta kifungo chake katika taifa lake, na mahakama ya Brazil sasa imeamua kwamba ni lazima atumikie kifungo cha jela nchini Brazil, na tayari majaji wa mahakama ya juu ya haki nchini humo wamepiga kura kukubali hukumu hiyo. Kwa mjibu wa wakili wake, Robinho mwenye umri wa miaka 40 anataka kesi yake isikilizwe upya nchini Brazil kwa misingi ya uhuru wa kitaifa. Na kivumbi cha michezo ya kirafiki ya kalenda ya FIFA kitaendelea kwa michezo mingi kuchezwa hii leo, lakini kwa uchache tu baadhi ya michezo hiyo itakayochezwa ni pamoja na ule wa Afrika ya Kusini dhidi ya Andorra, Italia watacheza na Venezuela, na mchezo unaosubiriwa kwa hamu ni ule wa Ureno ya Cristiano Ronaldo dhidi ya Sweden utakaochezwa majira ya saa 4 na dakika 45 za usiku. Na hapo ni tamati ya kipindi hiki. Kwa niaba ya wote waliohusika kuandaa kipindi hiki, mimi ni Kasuri Elias. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa SAUT Digital na uwe na wakati mwema.